Mtazamaji, mwanamume wa umri wa makamo katika kaunti ya Narok amechukua hatua maalum ya kuwahamasisha wakazi wajitokeze kwa wingi kusajiliwa kuwa wapiga kura wakati wa awamu hii ya pili na ya mwisho ya kusajili wapiga kura inayoendeshwa na tume ya IEBC. Akiwa amejipamba kwa mavazi ya rangi za bendera ya Kenya na jumbe za IEBC kwenye mwili wake, Alvin Otila ambaye ni msanii hutembea kwenye barabara za mji wa Narok kila asubuhi akiwa amebeba kipaza sauti kuwahimiza wakazi kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Wewe jichague kama mpiga kura bwana.
Alvin Otila wa umri wa miaka 33 kutoka kaunti ya Narok si mtu mwenye akili tahira.
Wewe chukua kura.
Mwaka 2020 alitambuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa mchango wake wa kuhimiza umma kuhusu hatua za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19.
Ilikuwa ni tarehe 1 Madaraka 2020 chini ya Mzalendo Award. Niko kwa list number 63 Alvin Otila. Kenya Gazette 3827.
Tunaenda Huduma Center kwa sababu IEBC wameleta registration kwa mara ya pili.
Zaidi ya mwaka mmoja baadaye, Alvin Otila amerejea kwenye barabara za mji wa Narok akiwa amejipamba kwa mavazi ya rangi za bendera ya Kenya na jumbe za IEBC zikiwa zimeandikwa mwilini mwake. Otila anazunguka mjini Narok na viunga vyake akiwa amebeba kipaza sauti,
Weka amani huu wakati wa uchaguzi. Kenya nchi maridadi.
akiwa na ujumbe wa kuwahimiza watu wengi kujitokeza kusajiliwa kuwa wapiga kura na kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Ndiposa siku ya leo nimetokea, at least watu wangu wa Narok waweze kuja kujua mambo ya registration, mahali watapata hiyo registration, mahali wataweza kuja kutransfer kura zao.
Kufuatia idadi ndogo ya wapiga kura ambao wamejitokeza kusajiliwa kuwa wapiga kura wakati wa awamu ya pili ya shughuli hiyo, Otila anaelezea masikitiko kwamba vijana wengi hawajajitokeza kusajiliwa kuwa wapiga kura.
IEBC pia tunaweza sema kidogo hawakupatiana period mzuri ya wananchi kufikiwa na message, na pia hata wao wenyewe hawakupeana ile nafasi ama hawakuweka watu wao kwa ground kufundisha wako ili wananchi waweze kujua mambo na registration.
Licha ya kupewa tuzo la uzalendo na rais wakati wa sherehe za mwaka 2020 za kuadhimisha siku kuu ya Madaraka, Otila ambaye bado hajapokea tuzo hilo anatoa wito kwa serikali ingilie kati suala hilo.
But ukweli ni kuwa hii award haijanifikia, sijapata information yote, ila mimi ningeomba tu serikali na mdhamini yeyote ile tu aweze kuingilia kati, na kama hiyo ni zawadi ilikuwa yangu inifikie.
Ben Chumba, Darubini.